Weekend ya kuimaliza Machi 2025 imeenda na shamra shamra nyingi za kimichezo, za kiburudani huko majogoo wekundu huko nchini England, Liverpool Maregent walicheza mchezo wao hapo jana, huku kiburudani ya kijiri mengi kitaifa na kimataifa. Hii ni Flow Habari, Flow Update itakuletea yote yanayojiri huko kwa siku ya hapo jana mpaka siku hii ya leo yaliyo make headline katika mitandao ya kijamii. Muda wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Sasa yapi yamejiri huko kwenye weekend ya 22, 23, 2025 March, sio Februari, ni March. Diamond Platnumz pamoja na Davido walialikwa huko kwenye birthday ya bilionea mmoja nchini Ghana ambaye alikuwa anafanya birthday yake hapo jana usiku wa kuamkia hii leo. Birthday imetamatika. Bilionea wa Ghana aliwaalika wasanii maarufu nchini akiwamo Diamond Platnumz ambaye pia alimwalika msanii kutoka Nigeria, King of Afropop, anayejulikana kama Davido, naye aliwasili huko katika happy birthday ya bilionea wa kutoka nchini Ghana. Sasa bilionea kutoka nchini Ghana tunamjuaje? Kwa mfano huyo bilionea ambaye aliweza kumwalika Diamond Platnumz pamoja na Davido anaitwa Richard Nii Armah. Huyu ni mfanyabiashara na bilionea mkubwa nchini Ghana. Ni kwa nini bilionea Richard aliweza kupata nguvu ya kualika wasanii wawili hawa wakubwa barani Afrika? Sio kitoto kumwalika Diamond kwenye sherehe ya happy birthday pamoja na Davido. Nini kinampa kiburi? Mfanyabiashara na bilionea Richard Nii Armah Quaye ni mfanyabiashara ambaye anatoka nchini Ghana. Bilionea Richard ni mwanzilishi wa Quick Angels na Bills Micro Credit, makampuni yanayotoa mikopo na kusaidia wajasiriamali kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kumbe huyu jamaa ni mfanyabiashara na mwanzilishi wa makampuni yanayohusiana na utoaji wa mikopo pamoja na kwa wale wote wanaofanya biashara kuwasaidia kuanzilisha biashara zao. Kumbe bilionea Richard Nii Armah ni mfanyabiashara mkubwa sana kutoka nchini Ghana ambaye ameshika nafasi katika orodha ya mabilionea nchini Ghana. Kumbuka birthday yake imefanyika katika mji wa Accra. Sasa yapi yanajiri huko kutokana na level ya ubora wa utajiri wa Richard Armah? Richard Armah anakadiriwa kuwa na utajiri wa US dola milioni 5 hadi milioni 10 kutokana na biashara zake anazoziendesha. Kwenye biashara yake anayoiendesha kuhusiana na masuala ya utoaji wa mikopo pamoja na kutoa misaada ya kwa wale wote wanaofanya biashara mbalimbali kwa ajili ya uendelezaji wa biashara zake. Richard Armah ana utajiri wa US dola milioni 5 hadi milioni 10. Kwenye birthday yake jana ilikuwa ni moja ya birthday za kitajiri sana ambapo Diamond Platnumz alikuwepo pale akiperform wimbo wake wa Jeje. Alikuja akaperform nyimbo mbalimbali ambazo sio nyimbo za kuamsha sana, nyimbo za kupiga kwenye sherehe za kitajiri. Jeje ni wimbo fulani hivi wa taratibu, huku bilionea akionekana kucheza wimbo wake Diamond Platnumz. Davido naye alionekana akiperform nyimbo zake pale Afropop, akionekana kuzipiga pale katika happy birthday ya bilionea Richard nchini Ghana. Huyo ni bilionea kutoka Ghana ambaye yeye ameamua kusherehekea happy birthday kwa kuweka rekodi ya kuwachukua wasanii wakubwa wawili barani Afrika, akimchukua Diamond Platnumz, akimchukua Davido. Mapokezi ya Diamond Platnumz alipokelewa na yeye mwenyewe bilionea. Kwenye moja ya video alionekana akimpokea Diamond Platnumz, akamuingiza kwenye gari moja ambalo linajulikana kama Rolls Royce, gari lenye gharama kabisa, akampeleka moja kwa moja sehemu ya tukio ya happy birthday yake inapofanyika. Watu waliohudhuria happy birthday ya bilionea Richard Armah walikuwa ni watu wenye hadhi ya juu sana. Walionekana watu wamebeba champagne za gharama zaidi, walionekana wengine wamebeba vyakula vyenye gharama zaidi. Yani watu, happy birthday ilihudhuriwa na watu wenye gharama zaidi. Sasa hicho ndio kiburi kinachomfanya bilionea Richard Armah kuwa na Fedha nyingi, kuwa yeye ni mfanyabiashara nchini Ghana na aliweza kuwaalika wasanii hawa kutokana na yeye kuwa na fedha nyingi, dola milioni 5 hadi milioni 10 ni makadirio yake kwa ujumla. Hii ni Flow Update, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu yanayojiri huko, una washa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya. Mimi ni kutakia wakati mwema, lakini jambo la msingi, wewe ni mtu wa muhimu sana. Bye bye.